Ni kuhusiana na ujenzi wa bwawa. Tunafurahi kwamba bwawa limeshakamilika, tena limejengwa kwa engineering tofauti na ile la mwanzo lililopasuka. Tutatoa vibali ndani ya wiki inayokuja ili mgodi huu uanze kazi mara moja, na nachukua nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pengine tarehe 15 kama ana nafasi aje ashuhudie kuanza uzalishaji wa mgodi huu. Kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu madini tunayoyategemea sana ni dhahabu. Aina ya pili ya madini tunayotegemea kwa kutuletea mapato ni almasi. Sasa kwa kipindi cha miezi 6 tulisimama kwa sababu mara ya mwisho tumeenda sokoni ilikuwa mwezi Disemba. Hatujawahi kwenda tena. Kwa hiyo tumepotea sokoni kwa muda mrefu. Tunatamani huu mgodi uanze mara moja ili turudishe mapato tuliyokuwa tunayapata, lakini muhimu sana ajira za Watanzania ambao wako kwenye mgodi huu zisipotee. Kwa hiyo nitoe wito kwa mgodi waanze mara moja, lakini waanze baada ya kuwa tumeshakamilisha taratibu zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa na bwawa imara zaidi kuliko lililokuwepo, na watu waandikie kabisa commitment letter kwamba hili bwawa tunathibitisha na utaalamu halitaweza kuleta madhara, na hili likileta madhara tujue tunawashughulikia kwa namna gani.
Mpaka sasa hivi tumefanya fidia kwenye mambo mengi, hasa ukizingatia na sheria ya nchi yetu, na baada ya kufanya tathmini ambayo tulimtumia mtathmini ambaye ni independent akishirikiana na Velwa wa mkoa, lakini vile vile maafisa kutoka wilayani, lakini wa viongozi wa vitongoji, vijiji pamoja na wodi, wote walishiriki kwa kufanya hiyo tathmini, na baadaye ile taarifa ilipelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali na akaifanyia approval. Baada ya kufanya approval, tulianza kuwalipa, na lengo kubwa tulianza kulijenga hili la muda mfupi ili litupe nafasi nzuri ya kuweza kujenga lile ambalo litakuwa la muda mrefu kwa zaidi ya hiyo miaka miwili na nusu ambayo tumeikadiria hapa, kwa sababu tumefanya testi za kutosha kuangalia ni kwamba ili tope jepesi ile linapokuwa kwenye layer ambayo ni ndogo mpaka milimita 50 unaweza ukaotesha mazao na yakaweza kuota kama kawaida.
Kitu kikubwa mimi na kamati aliunda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile siku ya kwanza kabisa ilipoteuliwa ile kamati, nilianza kazi siku ile ile. Kwa hiyo siri kubwa za tukio lile wanazo na wanazifahamu.
Anza kupata mapato ya serikali mara moja, kwa sababu uzalishaji unapoanza, tafsiri yake ni kwamba tunaanza kukusanya mapato yanayotokana na uzalishaji wa almasi. Lakini pia halmashauri ya kwetu inapokea fedha nyingi ambazo inasaidia sana miradi ya maendeleo katika wilaya ya kwetu ambayo inatokana na service levy.
Kujaa bwawa lile tope. Kile kilikuwa ni chanzo kizuri sana cha maji ya kuoshea, na mgodi walikuwa wanashirikiana na sisi na wachimbaji wote kutupatia maji yale bure bila bughudha yote. Naomba ndugu zangu mtupatie DP maalum au outlet maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa Mwang'holo kwenda kuchota maji pale kwa ajili ya uoshaji.